Kama kuna changamoto ambazo watu tunazipitia, hizi changamoto 90% zinatokana na watu kukosa moyo wa ibada. Moyo wa ibada unapokuwa haupo ndani ya mtu, ni chanzo cha mtu kuishi maisha ya kumtompendeza Mungu ama kuishi nje ya uwepo wa Mungu. Angalia Mungu alipoiumba bustani ya Edeni, aliweza kumweka Adam na Hawa katika ile bustani ya Edeni. Lakini Biblia inatuambia kwamba kuna majira ambayo Mungu aliweza kushuka ili kuweza kufanya ibada na Adam na Hawa ambao walikuwa katika bustani ya Eden. Na ukisoma vizuri Biblia inatuambia siku moja Mungu alishuka, na alipofika mahali pa bustani ya Eden, mahali ambapo walikuwa wakikutana na kufanya ibada, Mungu hakuwakuta Adam na Hawa, na Mungu akauliza Adam, ama akaanza kuita Adam, uko wapi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini Mungu anauliza? Ni kwa sababu alimkuta Adam na Hawa hawako kwenye eneo ambalo Mungu alikuwa ameliweka ni makutanio ya wao kuweza kukutana mahali pale na kuweza kumwabudu Mungu. Mungu kwa hizi siku amezidi kunifundisha kuna mahali Mungu anataka kutujibu, kuna mahali Mungu anashuka ili kumpa majibu mtu, lakini anamkuta hayuko mahali ambapo Mungu amepachagua ili sisi tumchao tukutane na kufanya naye ibada sehemu ile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu anawaambia wako wapi? Anaita Adam uko wapi? Kwa nini hajamkuta eneo ambalo Mungu alikuwa amelichagua ni mahali pa wao kukutania na kuweza kufanya ibada? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Kama kuna kitu ambacho shetani anakitafuta ama kuhakikisha mwana wa Mungu anamuondoa kwenye uwepo, anamuondoa kwenye eneo la mahali pa yeye kumfanyia ibada, anahakikisha shetani mwanadamu hampi nafasi ya kuhakikisha anamfanyia Mungu wake ibada, ama ya kuhakikisha muda na majira ambapo huyu mwanadamu anatakiwa awe eneo, mahali ambapo ni makutanio, mahali ambapo Bwana amepachagua ili watu wake wamfanyie ibada. Shetani anachokifanya ni kuhakikisha huyu mwanadamu anamuondoa eneo ambalo Mungu amelichagua kwa ajili ya kuweza kumfanyia ibada. Kwa hiyo shetani anaachilia vitu vingi ambavyo vinahakikisha huyu mwanadamu awe nje ya eneo la ibada, mahali ambapo Mungu akishuka anaanza kuuliza, fulani uko wapi? Fulani mbona sikuoni? Mahali hapa ni mahali ambapo Mungu amepachagua ili tukutane na tumfanyie ibada, ili tukutane tumfanyie ibada, ili tukutane tumtolee sadaka zetu, ili tukutane tupate maarifa. Ni majira ambayo muda huu manake Mungu tayari yuko mahali hapa na ameanza kutuhudumia. Lakini kuna katika kusanyiko kama hili, manake Mungu kuna wakati huu anauliza fulani uko wapi? Manake hawaoni watu wakiwa katika eneo ambalo Mungu amepanga kukutana nao na kuwatendea yale ambayo amekusudia.
Kwa kwenye maisha yetu inawezekana tunachengana na majibu yale ambayo Mungu anatakiwa atujibu kwenye maisha yetu. Kwa nini Mungu anapotutafuta kwenye eneo ambalo yeye kalichagua ili tumfanyie ibada, tunakuwa hatupatikani, hatuonekani? Kwa nini tuko kwenye majukumu ya dunia? Kwa nini kuna watu wameshikiliwa, hawataki kabisa kuabudu, mioyo yao haipo kumfanyia Mungu ibada, ila imekamatwa kwa ajili ya mambo ya dunia hii. Ni rahisi mtu kumkuta sasa hivi anaangalia season, anaangalia tamthilia, anaangalia chochote, lakini ni wakati wa kuwa nyumbani mwa Bwana. Kwa tukaanza kujifunza kwamba Mungu anataka tuwe na moyo wa ibada, na tunapokuwa na moyo wa ibada manake tunakuwa ni washindi na kupata matokeo yaliyo makubwa. Sasa tukirudi katika andiko ambalo nimelisoma, ambayo ni Yohana sura ya 4 mstari wa 24, maandiko anasema Mungu ni roho. Yaani Mungu anaanza kujitambulisha ya kwamba yeye ni roho. Na Biblia inaendelea kusema kwamba nao wamwabuduo yeye, nao wamwabuduo yeye. Kama Mungu ni roho, lakini sasa inaanza kupambanua, kumbe huyu Mungu ni roho, lakini wako wanaomwabudu ambaye huyo Mungu wetu ni roho. Sasa hao wanaomwabudu imewapasa waweje? Wawe watu wa namna gani ili waweze kumwabudu Mungu na Mungu aweze kusema nao na Mungu aweze kuwapa matokeo kwenye yale ambayo wanahitaji kwenye maisha yao. Bwana pesa sana. Naomba unisikilize vizuri. Anasema Mungu ni roho. Yaani Mungu yeye ni roho. Anasema na hao wamwabuduo. Kumbe huyu Mungu ambaye ni roho, wako watu, yuko mtu, wako wanadamu walioumbwa na yeye ambaye ni roho, wanaomwabudu yeye. Ndio maana nikaanza kukueleza kwenye bustani ya Eden Mungu aliumba vitu vyote, akamweka mwanadamu kwenye eneo lile, na tunaona kwamba Mungu alikuwa anashuka yeye ili kufanya ibada na hawa wanadamu aliowaumba ambao ni Adam na Hawa. Mungu alikuwa anashuka kipindi kile, alikuwa anakuja yeye mwenyewe kama kuhani mkuu ili asimame kwenye ile ibada afanye ushirika na hawa wanadamu waliowaweka kwenye bustani ya Edeni, ambapo alipachagua mahali pa kuweza kufanyia ibada. Mungu alikuwa anashuka mwenyewe ili kuanza kufanya ibada na wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa tunaanza kuona huyo Mungu ambaye ni roho, wako ambao wanaomwabudu na ambao wanamwabudu amewaumba yeye, maana yake ni sisi. Na hii statement unaiona ina condition, kumbe wako wanaomwabudu Mungu na wako ambao wasiomwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wako wanaomwabudu Mungu na wako wasiomwabudu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuokoka ni hatua ya kwanza. Kuishi kwenye wokovu ni hatua nyingine. Kuendelea na Bwana ni hatua nyingine. Kuyajua mapenzi ya Mungu ni hatua nyingine. Kuwa kanisani hakukupi tiketi ya kwamba wewe unamwabudu Mungu. Unaweza ukawa kanisani lakini ukweli haumwabudu Mungu. Amesema mimi ni roho, nao wamwabuduo yeye, yaani yeye nani? Mungu. Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hawa walioumbwa na yeye ambaye ni roho Mungu, anawataka hawa wanadamu, sisi watoto wake tuliolikiri jina lake, anataka ili tumwabudu tutoke mwilini tuwe katika roho Ndipo ambapo tunaweza tukawa na ushirika na yeye. Nao wamwabuduo ambao ni sisi tunayemwabudu ambaye ni roho. Biblia inasema imewapasa, tunatakiwa, inatulazimu kumwabudu katika roho. Anaongeza na kweli. Maana yake na sisi ili tufanye ushirika na yeye ni lazima tutoke katika hali ya mwili tuingie katika hali ya roho. Ndipo ambapo una uwezo wa kufanya ushirika na Mungu, kumwabudu Mungu. Ile roho inakuweka katika kweli. Unapoanza kuishi kama vile alivyo Baba, yeye ni roho, na wewe ukaanza kuishi katika mazingira hayo, tafasiri ya huyu mtu, maana yake huyu mtu ameanza kufanya ushirika na Mungu. Huyu mtu hawezi akalazimishwa kwa habari ya kumfanyia Mungu wake ibada. Huyu mtu ndani yake kutakuwa na kengele inayotoa alarm, inayolia kila wakati, inayomkumbusha kila wakati. Kwa nini katoka katika mwili, anaishi katika roho. Na anapokuwa kwenye roho, anakuwa na mawasiliano, anakuwa na mawasiliano ya mbingu. Kwa maana nyingine, walioko kwenye roho ndio ambao wanamtafuta Mungu kwenye mazingira yoyote. Wametoka kwenye mwili, wako kwenye roho. Maana yake mtu anayeishi rohoni, mambo ya duniani hayawezi akamfanya asimwabudu Mungu wake. Panapofika majira ya kumwabudu Mungu, huu ni muda wa kumpa Mungu utukufu, wa kumfanyia ibada. Huyu mtu husitisha mambo yote yaliyo ya kwake, yaliyo ya mwilini, na kusema huu ni muda wa Mungu kumpatia ibada. Ukiwa katika roho huwezi kukosa ibada. Ukiwa katika roho, mbingu zitakuwa na mawasiliano na wewe. Ukiwa katika roho, mambo yako yatakuwa sawasawa. Kadiri unavyomfahamu Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anajifunua kwako. Kadiri unavyomfahamu Mungu, ndivyo ambavyo unajua siri za kimungu zaidi. Kadiri unavyomsegelea Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anakufanikisha zaidi. Kwa hiyo kinachotufanya tusimwabudu Mungu pengine ipasavyo, tusiwe na moyo wa ibada, ni ile kuishi kama ulimwengu huu unavyokwenda, ni ile kuishi mwilini, kutokuishi rohoni. Ndio maana hatumfanyii Mungu ibada inayompendeza. Anasema imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli, katika roho na kweli. Kwenye ule uasilia wa kumwabudu Mungu utaweza kukupa matokeo. Mungu anataka roho na kweli. Bwana apewe sifa sana. Hii itakupa uhuru na itakupa matokeo kwenye yale ambayo unayahitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwana wa Mungu, walikuwepo watu kwenye hii dunia walioweka juhudi kwa ajili ya mambo ya dunia. Inawezekana waliyapata mambo ya hii dunia, lakini ukweli hata walipoondoka haya mambo ya dunia waliacha kama ilivyo. Kwa hiyo kinachofanyika, adui anaweza akatupa ubize chini ya jua, ubize kwenye mambo ya mwilini, ubize kuwaza itakuwaje. Na adui anachokifanya, kama hauna ibada ya kweli na Mungu wako, kama haumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake uko mwilini. Na ndipo ambapo vita ya kiroho huwa inaanzia hapo. Maana yake kukudhibiti kwenye mambo ya mwilini na kukufanya kuwa bize ili ukose ibada na Mungu wako.